Niko radhi nilale na wanaume 1,000 to find the right one.
Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kuingiliwa na mwanaume mmoja tu katika maisha yake, na huyu ndiye anayeruhusiwa manii yake kuingia kwenye ile hazina yake asimpe shida.
You're actually a gentleman.
Unaweza kuona kwamba tamaduni za makabila mbalimbali, imani pamoja na mafundisho ya dini yamekuwa yakihimiza wanawake kujitunza kabla ya kuingia kwenye ndoa, yani waje kuanza kushiriki tendo wakiingia kwenye ndoa. Lakini huwa hauambiwi ni kwa nini mwanamke anatakiwa kutunza bikira yake mpaka aingie kwenye ndoa.
Unajua mimi sijaikutana na mtu kimwili, eh?
Nataka nikupe sababu mbili tu za msingi zitakazokufanya ufahamu hili. Maumbile ya mwanamke yameumbwa na vimelea zaidi ya aina nne tofauti, namaanisha bacterial, viral, fungal na protozoa, ambao hawa ni walinzi dhidi ya ule uke, wanaohakikisha kwamba hakuna kitu cha tofauti kinachoingia kule na kuleta shida. Manii ni foreign body, ni kitu kigeni kabisa kwenye maumbile au uke wa mwanamama. Kwa hiyo mwanamama anapoanza kushiriki tendo, whether ni siku yake ya kwanza au labda ni mara imetokea tu ameshashiriki tendo, yale manii yakiingia kule ndani, kinga mwili yake inazalishwa kufight na yale manii ama kupambana na yale manii, kwa sababu ni kitu ambacho hakitakiwi kule kwenye uke. Umekuwa ukisikia tunasema kwamba mwanaume ili asababishe ujauzito kwa mwanamke anahitaji kwenye lile bao lake moja liwe na mbegu kuanzia milioni 20 mpaka na 100 kuendelea, lakini mwisho wa siku ni mbegu moja tu ambayo itakwenda kurutubisha yai. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mamilioni ya mbegu yanakufa inabakia mbegu moja?
I don't know.
Ni kwa sababu kinga mwili yake huwa inashambulia haya manii, joto la uke na mazingira yaliyoko kule ndani, kwa maana ya normal flora. Mwanamke anapoanza kushiriki tendo la ndoa na mwanamume, ni kwamba ndani ya mwezi wa kwanza kinga mwili huwa zinapambana na yale manii, lakini kufikia mwezi wa tatu kinga mwili zinatambua kwamba hiki ni kitu cha kawaida kwa huyu mwanamke, kwa hiyo zinaacha kabisa kufight yale manii.
Asimwage nje, amwage ndani.
Kwa mwanzoni kama alikuwa anapata hali ya kutokwa na uchafu ambao hauna harufu, inafikia hatua baada ya mwezi, miezi miwili, ile hali inafanyaje? Inapotea. Kwa hiyo kama atakutana mwanaume mwingine tena, kinga mwili inatambua kwamba haya manii ni kitu cha tofauti, inaanza tena kufight. Kwa huyu mwanamke anaweza akajikuta anapata wanatokwa na uchafu ambao usioeleweka, akawa anahisi ni magonjwa ya zinaa, lakini of course ni kwa sababu kinga mwili inapambana na yale manii, kwa sababu ni kitu kipya. Ndio maana ikiwa ni mwanaume mmoja hakutokuwa na shida, huyu mwanamke hata kama atashiriki tendo alafu yale manii akabaki nayo hayatomsumbua, ila tu kwa yule ambaye anabadilisha wanaume.
Jamani, hata mie mpenzi wako.
Na hapo hapo ongeza kwamba umeshawahi kuona kuna mwanamke ana maumbile ya kawaida, baada ya kuanza kushiriki tendo au ameingia kwenye ndoa au mahusiano, ghafla unaona mwili wake unafumuka, shape inaonekana, kuna sehemu za viungo zinaongezeka uzito, unasema mwanaume aliye naye kwenye mahusiano wameelewana.